Juu ya dossier hapa Uvira ya kuingia kwa General Gasita hapa, nikwambie ya kwamba raia wote wa Uvira, raia wote wa Fizi, Mwenga wanamkataa, hawamtaki hapa mu province yetu ya Sud Kivu, hapa ku 33e region militaire. Muwe mnasikia sana, mtu kama wanamkataa raia ni lazima wamtoe, wampeleke mwingine province, wampeleke huko kwenye hiyo province yenyewe ulisema walikuwa wanapenda akuwe sijui administrateur, wampeleke kule jameni, huku hatumtaki. Na sio kwamba hatumtaki kwa sababu ni Mnyamrenge, swandiza ni Mnyamrenge, hapana. Hatumtaki kwa sababu ya matendo yake. Nikwambie ya kwamba yeye ndiye alikuwa observance charge na renseignement mu province yetu ya Sud Kivu, mu 33e region militaire. Titulaire wake alikuwa ni General Yave. General Yave amefungwa, yeye akaachiwa. Sijui charge na Asego wabo balimfunga. General Kotazo alifungwa, yeye akabaki. Yeye ndiye alikuwa charge wa kujua ennemi anaingia anatoka wapi, armement, renforcement, operation yote ni yeye ndiye alikuwa anasimamia. Yeye ndiye alikuwa anasimamia. Lakini alikuja anakimbia. Alipigana wapi? Alipigana wapi? Yeye ndiye alitoa renseignement kusema ya kwamba wanajeshi wote watoke mvile ya Bukavu waiachie M23. Yeye juu yeye ndio alikuwa charge na renseignement et charge na maoperation yote. Akakuja mpaka huku Uvira. Mpaka huku Uvira. Tunajua wazalendo wenye aliuishaka Luvungi. Tunajua vizuri sana. Tunajua mambo yake yenyewe alifanya yenye hatutasema humu. Na akavuka akaenda Burundi na akaenda. Sasa vile alikuwa aliachia adui ifike mpaka huku Uvira. Alikuwa ashapanda ndege anaenda Kinshasa. Huyu anastahili zawadi gani? Anastahili zawadi gani? Nikwambie hivi Patrick Ngarula. Hapa Uvira Wanyamulenge wako hapa Uvira. Wako hapa Uvira. Wakoloneli wa Kitusi wako hapa Uvira. Ushasikia nani anawagusa? Ushasikia nani aliwagusa? Lakini juu muko na ingine play ya kukamatisha Uvira, ndo munaanza kumleta huyu Gasita. Tulimkataa mchana kweupe. Hata ye mwenyewe delegation ilimfikie kamwambia hivi, bwana, hatukutaki, usikie vizuri sana. Hata ungekuja huko malaika kutoka mbinguni hatungekuitika. Hata ungegeuka uwe Yesu Kristo hatungekuitika. Urudie kwenye ulitoka na utusikie sana. Delegation ilimwambia vile, macho kwa macho, hakuna vya kuogopana wala hakuna vya kufichana, kumwambilia macho kwa macho. Nilisikia ulisema ya kwamba ni nani Mfuliru, ni nani mtoto wa Mbembe, wa Mrega, wa Mushi, Mvira, Munyindu ambaye ana sifa kama Gasita. Ulisema hilo neno. Gasita alishafanya nini humu mwinchi yetu ya Kongo? Alipigana wapi? Tuambie front gani yenyewe alipigana. Tuambie front gani alipigana. Gasita aliingia mkijeshi mu 96. 96 mu AFDL. Mu AFDL walikuwa waagresseur wa hii nchi yetu ya Kongo. Donc alikuwa pamoja na Wanyarwanda wa Rwanda. Huyo huyo Gasita akapiga bakaua watoto wa Kikongomani. Juu ba AFDL yote ilifanya massacre humu Mkongo. Na kama Wanyarwanda mulikuja kushindwa juu ya kuconquérir hii Kongo kwa sababu mnonansis muliingia na kufanya mamassacre. Massacre za kwanza mulifanya pale Lemera, Kidoti. Massacre mulifanya Katogota, massacre mulifanya wapi?
Gasita aussi fait partie mzile ma massacre. Kisha wakati mzee Laurent Desire anasema ya kwamba Wanyarwanda warudi kwao, nyinyi wote tena mkakusanyika, nyinyi wote na wakina Moise Nyarugabo mkarudi kwenu Rwanda, mlirudi. Tuko tunasema vitu waziwazi. Alafu tena mkaunda RCD na wao tena Gasita alikuwa mu RCD. Kisha nyuma RCD, sisi watoto wa Uvira, watoto wa Fizi Mwenga, tulipiganisha RCD mpaka kikaeleweka. Bakolonel Shetani biko wapi? Bakolonel Gakuzi biko wapi? Bakolonel Kibiriti biko wapi? Bakolonel Muheto biko wapi? Na wengine na wengine, bafande Shetani biko wapi? Bale wote habakuwa mu RCD, habakuwa bandugu yako. Tuliwapiganisha kuanzia de 98 mpaka 2000 tuko tunawapiganisha. Ndo wakati bakina General Masunzu na huyo Gasita Minembwe waligeuka wakaanza kupiga Rwanda, waligeuka wakaanza kupiga wasoda wa Rwanda. Mtebusi iko pamoja na RCD, ndo wakaanza kupiganisha. Sisi tulikuwa tuisha wapiganisha muda wa miaka 2, wao sasa ndo walikuja kuwapiganisha nyuma nyuma. Nafikiri hatujui? Hakuna kenye hatujui papa, na hakutasalia jiwe juu ya lingine. Nikwambia ya kwamba wakati ya kukamatiwa kwa Bukavu, General Masunzu alishukaka hapa Uvira. Sisi hapa tuliendaka muona, tukaenda muona hivi, tukamwambia mon general, mon commandant zone, tupatie maarmes tupiganie nchi yetu. Tulifanya naye réunion. Ulisikia kuko mwenye alimcontester? Ulisikia kuko mwenye alisema ya kwamba hatutaki Masunzu kuingia hapa, hatutaki hivi, hatutaki hivi? Sisi wenyewe tulienda tukaenda muomba tupatie maarmes papa, akatuambia, tukafanya naye réunion, akatuambia vingine mtabaki malizana na commandant secteur, akaondoka kaenda. Ulisikia tulifanya maandamano? Ulisikia tulileta fujo? Lakini Gasita hatumtaki, hatumtaki. Ile écurie yao ya 33e région militaire yenye likamatisha Bukavu yote hatuitaki kuiona. Gasita ndo atapigana wapi? Gasita tumpatie silaha, ataenda pigana wapi? Kwanza hatumwamini tena, hatumwamini ya kwamba ataweza kuwa chargé na renseignement na maopération mu province yetu ya Sud Kivu. Hatumwamini kwa sababu ukimpatia information hautajua atazipeleka wapi. Sisi hatumwamini kama vile mzalendo halisi, hapana. Mumpeleke pale kwenye wanamwamini kama vile mzalendo, mumpeleke kule, batuletee mwingine Mkongomani. Eske hakuna mwingine kule Kinshasa? Wote wameisha, wote wameisha, hakuna hata 50 mwa ile 50 batupatie umoya, hakuna hata 20 mwa ile 20 watupatie umoya, hakuna hata 5 ba patriote batupatie hata moya, hakuna hata mmoja tu mwenye anabakia Kinshasa. Kama hakuna mwenye anabakia Kinshasa wa kutuletea hapa, baache tubaki na wenye wapo, na kama inashindikana, rais ana uwezo wa kuteua mwingine mwingine na anamleta na anakuwa chargé des opérations et renseignement ambaye tutamwamini. Gasita hatumwamini tena, hatumwamini tena. Kwa hiyo usiseme mambo mengi, usiseme Makanaki, General Makanaki ni patriote, usiseme James ni patriote. Na hapa hakuna M23 mwenye ataingia hapa. Hapa hakuna M23 mwenye ataingia hapa. Front zote ziko ngangari, tuko imara na tuko tunafanya kazi bila kulala, hapana. Lakini ile ya kujishusha, mjiviktimize ya kwamba ni kwa sababu iko soi-disant Mnyamulenge ndo maana bali hapana. Matendo yake hatuyataki, hatuyataki. Tukimuona tunapita tunakumbuka gisi vile ya Bukavu ilitombe, tunapita tunakumbuka mambo mengi yenye alifanya mpleni, tunapita tunakumbuka, tunakumbuka, tunakumbuka. Kwa hiyo hatumtaki, hatumtaki. Mpeleke ingine nafasi, mpeleke Kasai Oriental, Mpeleke ingine nafasi, lakini ngali hapa hatumtaki. Tuna watoto wa Kikongomani ambao waliivya, ikikuwa kurenseignement, ikuwe kila kitu, kila kitu tunao, na mjue ya kwamba bado tungali na mashaka makubwa sana, tungali na mashaka makubwa sana. E bwana, aondoke, aache Uvira na amani, aache Uvira tukiwa tumetulia na tukiwa tumefanya kazi na FARDC, jeshi letu la taifa, watutumie mwingine ambaye sisi tutaamini. Mtu kama haumuamini tena, hauwezi tembea njia moja na yeye. Sasa mpaka watuganganizie mtu, mpaka watuganganizie mtu ni huyu huyu. Kwa nini wako wanatuganganizia naye? Kuko kisa gani? Yeye ndiye special mkongomani au yeye ndiye special FARDC au yeye ndiye special generali mwenye anakamilika tu? Yeye ndiye alisoma tu, yeye hiyo masomo yenyewe atakia yeye ndiye alisoma tu. Tumekataa Bwana Patrick Ngarura, tumekataa. Lakini sio mambo ya kusema ni tribalisme sijui ni nini ni hene. Hatuna hene, tuko mvita, adui tunamjua, tuko tunapambana naye, na yule ambaye tunaona ya kwamba huyu hatuwezi endana naye mwa hii njia anatoka. Colonel Gervais baliwezaka mnome comme commandant secteur hapa Uvira, raia yote na wazalendo baadhi wakasema hapana, Gervais hatumwamini tena, mtutumie mwingine. Gervais balimtoa na hapa kukuwa hata problem, na Gervais akafunga mirago yake na akaenda ingine nafasi akiwa ametulia. Siku tena Mungu atasaidia, watamtuma hapa Uvira, atakuja kutumika bila shida, kwa sababu ni mkongomani disa, hakuleta hata vurugu hata shida, na hakuna makelele zenye zilipitikana, na hapa kuomba mavili morte maivi maivi, hapana. Je, kwa huyu yeye tumeshaambia Kinshasa, tumeshaambia Etat Major General, tumeshaambia Ministere ya Defense, tumeshaambia hata rais, lakini mpaka wangali wanang'ang'ania. Eh bwana, hapa kuko agenda kashe. Naishia kwanza pale.